Naitwa Chance Mwaikambo. Ni mwenyeji wa kata ya Ilemi, mtaa wa Masewe. Zamani wakati ndio nanunua uwanja na hamia, ilikuwa maarufu balozi ya Mwakasege, na balozi wangu yuko hapo, lakini sasa hivi tuna balozi mwingine anaitwa Jafet, yuko hapa nyuma, Jafet Shora. Mwaka 2020 niliingia kwenye mgogoro na mke wangu. Mke wangu akidai talaka kwamba tuachane. Tulienda mahakamani, mahakama ya mwanzo, nikakubali yeye anipe talaka mke wangu, na alinipa talaka. Baada ya kunipa talaka, ilipokuja sasa shauri la mali zilizochumwa ndani ya ndoa, kwa sababu mimi tulikuwa ni wanandoa, tulifunga ndoa na aliyekuwa mke wangu. Mke wangu akadai nyumba hii ni mali ya babake. Na aliposema mali ya babake, ubishani ulikuwepo, lakini uamuzi wa mahakama wakaamuru kwamba swala la nyumba lipelekwe kwenye mahakama ya ardhi na nyumba. Wasikilize alafu watoe uamuzi. Uamuzi utakao kuwa umetolewa kule utakuwa ndio uamuzi wa mwisho. Kwa hiyo nashukuru kweli 2020 hiyo hiyo ilifunguliwa kesi, tukaenda kule na aliyekuwa mke wangu. Kesi imeenda imeisha mwaka huu 2024. Baada ya kuisha kesi, mahakama imesema nyumba ni ya wanandoa, kinyume au tofauti na vile aliyekuwa mke wangu alivyokuwa anasema nyumba ni ya baba yake mzazi. Kimsingi mimi niliuza mji wa wazazi wangu Mbalizi, nilihamishia ule mji wa wazazi wangu Mbalizi, nikahamishia hapa, ndugu mwandishi, kwa sababu napooa nilihofia kwamba nikijenga kwenye mji wa baba yangu waweza kuja ndugu baadaye wakasema hapa ni pa babu au ni pa mjomba au ni pa nani. Kwa hiyo niliuza pale nikahamishia hapo napopaona leo, nyumba namba 114 kama mnavyoona. Lakini nikaanza kujenga hapa baada ya kununua 2014, nimeanza ujenzi mwaka 2015, nikamaliza ujenzi mwaka 2015. Mwezi wa kwanza nilihamia hapa. Nilipohamia hapa ndipo nikamuoa huyu mke wangu ambaye ndiye anasema nyumba babake. Nikaanza kuishi naye hapa mpaka mgogoro ulipoanza mwaka 2020. Mgogoro huo umeenda umeenda kama ambavyo unafahamu, mgogoro unapokuwa unatokea athari zinakuwa nyingi, athari ni nyingi, tunaathirika upande unaathirika, upande unafaidika. Kwa maana mimi kama mwanaume niliwaza kwamba nikisema nitumie madaraka yangu na nguvu zangu kama mwanaume nimfukuze huyu mwanamke au nimpige au nimtolee vitu nje, niliona inaweza kaleta madhara makubwa. Anaweza kasingizia nimempiga, nimemuumiza na ningekuwa jela mpaka sasa hivi. Lakini nilivuta subira, nilijipa moyo mkuu kwamba ipo siku mahakama itatoa uamuzi na haki yangu itapatikana. Na hatimaye mahakama imetenda haki, haki yangu imepatikana. Narudi kwenye mji wangu huu hapa, ndugu mwandishi. Ninatamani kuwasihi makamanda wenzangu, wanachadema na wananchi wote kwa ujumla wanaopitia misukosuko kwenye familia au kwenye ndoa. Mfano wangu mimi ni mfano hai. Wasipende kuchukua sheria mkononi, kupigana au kufanyaje, maana nimeshuhudia mara pengi watu wanauana kwa sababu ya mali, lakini mimi niliacha mahakama itende haki na namshukuru Mungu na washukuru pia makamanda ambao walikuwa pamoja nami kipindi chote hicho ambacho nimepitia misukosuko na mateso makubwa. Na washukuru wananchi na washukuru majirani zangu wote ambao wamevumilia kwa kweli, kwa sababu kama lingempata jambo lolote huyu mwanamke kwenye hii nyumba, mtu wa kwanza kutafuta angekuwa ni mimi, kwamba kwa sababu tuna mgogoro ningetafutwa. Lakini namshukuru Mungu wamemlinda na Mungu pia amemlinda. Hatimaye leo natamka na ujasiri wa kutamka kwamba huu ni mji wangu na narudi kwenye mji wangu wakati huu.
Je, unazungumziaje sasa swala la mwanamke wako kusema hii ni nyumba ya wazazi, na je, wazazi walikubali kwamba ni nyumba ya kwao?
Babake na huyu mwanamke aliingia tamaa, na tamaa zile za ambazo wazazi wengine pia wasiige mfano wa wazazi wa huyu babake na mwanamke huyu. Ndiye aliyefungua kesi mahakamani, na kwa kimsingi nimemshinda babake, na kwa kumshinda babake nimemshinda hata yeye, maana yeye ndiye aliyemuingiza babake kwenye huu mgogoro. Maana ninavyomuoa nililipa mali, sidaiwi na babake, Lakini inapokuja swala la kuachana, anavutwa babaka, anaingizwa kwenye himaya yangu, kwenye familia yangu, mimi na mke wangu, kwamba nyumba ni ya kwake. Hilo jambo lilikuwa nasikitisha, lakini nilijipa moyo kuto kuchukua sheria mkononi na kuanza kushauti au kufanya jambo lolote baya. Nilisubiri mahakama itende haki. Ndio kama hivi unavyoona mahakama kusema kwamba nyumba ni ya babake, alikuwa anaipotosha mahakama, alikuwa anaidanganya mahakama. Na kwa sababu mahakama ni chombo ambacho kinatenda haki, kinasimamia haki za pande zote mbili, tulipeleka ushahidi. Baada ya ushahidi wa pande zote mbili, mahakama ikajiridhisha kwamba hii nyumba ni ya ndoa.